Habari za saizi watoto wazuri. Leo tunasoma kitabu cha Kwela Jamila. Kitabu cha Kwela Jamila kimeandikwa na Nick Daly. Kwela Jamila anafikisha miaka, atasherekea siku yake ya kuzaliwa. Wewe pamoja na mimi tutakuwepo kwenye sherehe yake. Watoto, mnaona keki?
Mm.
Keki iko wapi?
Hapa.
Vizuri sana. Watoto, mnaona pipi?
Mm.
Pipi ziko wapi? Vizuri. Watoto, mnaona maputo?
Mm.
Maputo yako wapi? Vizuri sana. Watoto, mnaona mishumaa? Vizuri sana. Watoto, mnaona viatu?
A.
Viko wapi viatu? Vizuri sana.
Hapa.
Hapa tunaona watu, tunaona maputo. Watoto, mnaona maputo?
Mm.
Mnaona maputo mangapi? Hesabu. 1, 2, 3, 4, 5.
2, 3, 4, 5.
Maputo matano. Kwela Jamila yuko wapi?
Hapa.
Vizuri sana. Kwela Jamila anarukaruka kwa furaha. Siku yake ya kuzaliwa inakaribia. Oh, Jamila, ungejua nilivyokuwa mwenye furaha siku niliyokupata, alisema mama. Ni lazima tusherekee hakika siku yako ya kuzaliwa. Ulikuwa mtoto mdogo mzuri, alisema Gogo, huku akimkumbatia Kwela Jamila. Angalia sasa umekuwa binti mrefu. Watoto, mnaona kuku?
Mm.
Kuku yuko wapi?
Hapa.
Vizuri sana. Siku iliyofuata walienda kununua nguo kwa ajili ya sherehe. Kwanza waliangalia magauni. Kwela Jamila alijaribisha tofauti tofauti. Mwishowe walipata gauni kwa ajili ya sherehe. Alijizungusha kama model. Mama alisema, hili gauni ni zuri sana, lakini huwezi kulivaa na hivyo viatu. Kwela Jamila aliangalia viatu vyake. Vilikuwa ni viatu avipendavyo sana, lakini kweli vilikuwa vimezeeka. Walienda kwenye duka la viatu ambalo lilikuwa limejaa viatu vya kila aina na kila rangi. Labda hivi, alisema mhudumu, ndio viatu vyetu vya maprincess hivi. Kwela Jamila aliviangalia viatu hivyo. Mama aliangalia bei. Ni vizuri sana, alisema Gogo. Ndiyo, inabidi tununue, lakini inabidi tununue viatu ambavyo Jamila ataweza kuvivaa shuleni, alisema mama, huku akivirudisha viatu katika sehemu yake. Kwela Jamila aliumia rohoni. Alivipenda sana hivyo viatu vya mama princess. Mhudumu alikuja tena na viatu vingine ambavyo unaweza kuvaa shuleni pia. Hivi viatu vinaonekana vizuri. Unajisikiaje Jamila ukivivaa? Aliuliza mama. Vizuri, alijibu Kwela Jamila, lakini alikuwa analilia kimoyomoyo. Wakati Jamila amerudi nyumbani, alikuwa akitamani sana vile viatu vya princess.
Alitamani hivyo viatu vingekuwa kwenye boksi la viatu vingine, lakini alipofungua lile boksi hakukuwemo hivyo viatu vya Princess. Vilikuwemo viatu vingine vizito vyeusi, lakini vilikuwa vinanukia vizuri, lakini haviwezi kuvaliwa siku ya sherehe ya msichana. Viatu vya sherehe vinapaswa kuwa vizuri, vinapaswa viwe vizuri na vya kung'aa. Ghafla alipatwa na idea moja, wazo lilimjia. Jamila alienda kufungua kabati kake kasiri. Humo huwa anakusanya vitu vyake vingi vizuri vizuri. Akawa anajaribu kuvipamba viatu, akavipamba, akavipamba na vitu vya kung'aa, akavipamba na vitu vya kupendeza, akavipamba viatu. Alafu akavivaa kuelekea jikoni kumwonyesha mama na gogo. Mama ona, aliita kwela Jamila. Mama hakuamini macho yake. Aha, hapana, alilalamika. Umefanyaje viatu vyako vipya? Bibi ambaye ni gogo alitamani kucheka, lakini kwa sababu ni kupoteza pesa asingeweza kucheka. Alikunja uso badala yake. Angalia gogo ni nani? Ni gogo ama ni mwalimu? Tutajua. Sitaki kuona ulichokifanya, alisema mama. Humba, tutajua humba manake ni nini. Toka hapa. Humba manake toka hapa. Kwela Jamila alinyanyua mikono kama alikuwa anatamani kumtupilia Jamila mbali kutoka jikoni. Kwela Jamila alitetemeka midomo. Alitamani, alitafuta msaada, lakini gogo alikataa pale mlangoni. Mama alihitaji muda wa kupumzika.